Ukiwa ni mwendelezo wa yale ambayo Muna Love ambaye ni socialite kwenye mitandao ya kijamii ambapo amekuwa akielezea kutokana na vitu ambavyo anavipitia. Ikumbuke hivi juzi kati pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story aliweka taarifa fulani hivi ambayo ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo: Achaneni na surgery, nitakuja kuwaeleza ni vitu vingi ambavyo ninavipitia. Halafu akamaliza kwa kuandika nampenda Yesu. Sasa watu walijiuliza ni nini ambacho Muna Love anakipitia kwa sasa, au zitakuwa ni surgery zile ambazo alizifanya ikiwemo ya kuongeza shepu, kutengeneza lips za kwenye mdomo, kutengeneza pia dimples, huenda labda zimemletea madhara na issue kama hizo. Lakini pia kuishia hapo, akaja akaweka taarifa nyingine ambayo iliashiria kuendelea kusumbuliwa na kitu hicho hicho ambacho kinahusiana na surgery na kuonyesha kuwa kwa sasa amemrudia Mungu na anampenda Mungu sana. Kwa siku ya leo tena Muna Love ameibuka kupitia mtandao wake wa Instagram, ameposti picha fulani hivi akiwa kama amelala chini huku sura yake ikiwa ionekane akiwa amejifunika kabisa nguo, na ameandika ujumbe mrefu pale ambapo ukionekana kumwomba msamaha Mungu. Basi mimi nitakusomea tu kama ifuatavyo ujumbe huu ulivyoandikwa kuanzia mwanzo hadi mwisho. E Mungu Baba, halafu akaweka emoji za kushukuru na akaendelea kwa kuandika: ninakuja kwako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu naomba unipokee, naomba unisikie, naomba toba kwako, naomba nisamehe. Akaendelea pia kwa kuandika, katika kukata tamaa katika maisha nilionayo, kwa kujikataa kwa sababu nimekataliwa. E Mungu, naomba unisamehe kwa kutokukuona wewe katika jambo hili, ya kwamba umeandaa jambo zuri zaidi. E Mungu, unisamehe kwa kung'ang'ania kundi ambalo linataka kuua ndoto yangu. Naomba unisamehe Yesu, naomba nisaidie Yesu katika hali yangu. Katika jina lako Yesu, nguvu zako na uwepo wako uje kwangu tena. Sasa wakati huu, fufua kwa upya ndoto yako ndani yangu. Ifufuke kwa damu yako Yesu, upate kuitumia katika majira yangu. Katika jina la Yesu, naomba unisamehe majira nilionayo. Juu ya walionikataa katika jina la Yesu, pendo lako Yesu liendelee kunihatamia. E Bwana Yesu, nakushukuru kwa ndoto ulionipa ili niwe jibu kwa ajili ya watu wengine katika jina la Yesu. Neema yako na kibali chako kiwe pamoja nami, nisipoteze hilo jibu. Alimaliza kwa kuandika hivyo Muna Love kwenye ujumbe huu ambao ameuandika kupitia mtandao wake wa Instagram. Lakini baada ya kuandika ujumbe huo, kuna watu pale ambapo wamekuja kukomenti kwa chini, akiwemo Zamaradi Mketema. Yeye ameandika Mungu ni wa huruma, akaweka emoji ya upendo. Lakini pia kuna Jacqueline Wolper ambaye anajulikana kama Wolper Stylish kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Yeye pale amecomment kwa kuandika kuwa maskini pole kwa kweli Mungu anasamehe, akaweka emoji pale hivi ya kushukuru. Sasa huu ni ujumbe ambao Muna Love ameuandika kupitia mtandao wake wa Instagram, na inaonyesha kuwa kwa sasa anapitia mambo mengi sana. Cha kufanya mashabiki pamoja na watu ambao wanamfuatilia ni kumwombea tu ili arudi katika hali yake ya kawaida, na kama Mungu akipenda basi atakuja kutujuza ni kitu gani ambacho anakipitia kwa sasa, kwa sababu alishatuambia pia atakuja kuwaeleza watu ni nini ambacho kinaendelea kwake. Hii ni Global TV, mimi ni Brains. Check na mimi kwenye Instagram, naenda kama brains_tz.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.